Tutasoma ya 4, ya 5, mwisho tutaishia ile ya 6. Ndo tutaishia. Tutakwenda kama jinsi ambavyo tulikwenda tu mbele. Mimi nasoma sura ya 4, mke wangu atasoma sura ya 5, nitamalizia na sura ya 6 tena. Na baada ya hapo tutakwenda kujibu swali. Leo tuna swali mbili ambazo tutakwenda kuzijibu, na baada ya hizo swali mbili, ikiwa kuna swali la kuja kulifundisha au kuja kulijibu baadaye, tutakuja kulijibu baadaye, lakini swali mbili ndizo ambazo zitaambatana na video hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana limidiwe.
Amen.
Nakwenda kusoma Mwanzo sura yake ya 4, mstari ni ule wa kwanza hadi ule wa mwisho. Nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
2. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. 4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. 5. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akagazibika sana, uso wake ukakunjamana. 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana limidiwe.
Amen.
8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? 10. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. 11. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. 12. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. 13. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. 14. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. 15. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. 16. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. 17. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko. Akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanaye. 18. Henoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Mehuyaeli, Mehuyaeli akamzaa Methushaeli, Methushaeli akamzaa Lameki. Lameki akajitwalia wake wawili, jina la wa kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Sila. Ada akamzaa Yabali.
Huyo ndiye baba yao wakaao katika hema na kufuga wanyama. 21. Na jina la nduguye aliitwa Yubali. Huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi. 22. Sila naye akamzaa Tubalkaini, mfua kila chombo cha kukatia, mfua kila chombo cha kukatia cha shaba na cha chuma. Na umbu lake Tubalkaini alikuwa Nahama. 23. Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara saba, hakika Lameki atalipiwa mara 77. 25. Adamu akamjua mke wake tena, akamzaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Seti, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. 26. Seti naye akazaa mwana, akamwita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kuliita jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana liimidiwe.
Amen.
Hiyo ni sura ya 4 ambayo tumekwenda kuisoma. Ukikwenda kuisikiliza vizuri sura yetu ya 4 hii, sura yetu ya 4 hii inakwenda kutufundi, naweza nikasema kiufupi inakwenda kutuambia kitu mojawapo cha kuacha nini? Cha kuacha wivu na kusubiria baraka zetu. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Kaini alipoona mdogo wake ametakabaliwa pamoja na sadaka zake, Kaini aliingiwa na wivu, kitu ambacho kilimpelekea Kaini kumuua ndugu yake. Hivyo Kaini alimuua ndugu yake kwa sababu aliingiwa na wivu ndani yake. Hivyo ambacho naweza nikakwambia ndugu yangu kuwa hachana na roho ya ukaini, bali kubali na kuheshimu muda wa Mungu, kwa sababu ikiwa hujabarikiwa kwa sasa hivi, kumbuka kuwa muda wako haujafikia. Muda wako ukifikia utabarikiwa. Alichokitenda Kaini, alitenda kitu ambacho si kizuri machoni pa mwanadamu na machoni pa Mungu. Hivyo tuepukane kuwa na mioyo ya kina Kaini. Na ndiyo maana kuna msemo ambao ninasema kuwa kama jinsi ulivyozaliwa wewe mwenyewe peke yako tumboni mwa mama yako, ulivyotoka mwenyewe, na ndivyo ambavyo utakavyorudi mwenyewe. Yawezekana ulizaliwa na watu wengi nyuma yako au mbele yako, lakini ujue utakaporudi utarudi mwenyewe. Hivyo jitahidi sana kumpenda Mungu kuliko kitu chochote kile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Hiyo ni sura ya 4. Mke wangu atakwenda kusoma sura ya 5, nitamalizia na sura ya 6. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 32. Tunasoma katika jina la Yesu. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya mbili, mwanamume na mwanamke. Aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao.